Mbele, mwanaume mmoja kutoka kijiji cha Cheptagum, Sirikwa Kuresoi Kaskazini, amekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kumchoma na kumnajisi binti yake wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 8. Inadaiwa kuwa baba huyo alimlazimisha mama wa watoto hao kwenda shambani huku watoto wengine wakitumwa nje ili kuunda mazingira ya kutekeleza kitendo hicho cha kinyama. Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Ni kisa kilichowaacha wengi vinywa wazi, kisa kilichomwacha binti huyu sio tu na kovu la majeraha, bali msongo wa mawazo akiwa na umri mdogo, maumivu yanayodaiwa kusababishwa na babake. Cherono si jina lake kamili, anasema kuwa baba yake alimnyamazisha kwa vitisho vya kumuua endapo angefichua unyama huo. Kwa siku kadhaa aliteseka kimya baada ya kunajisiwa akihofia kusema lolote hadi alipomweleza jirani yake aliyegundua hali yake mbaya.
Baba akamwambia mama, akamlazimisha aende nje. Ehe, na akaenda na ule mkubwa akamtuma mtoto mdogo aende alete mara moja. Akaenda, mimi nikabaki nyumbani, akanifuta niende nini, akanirep, ndio nilikuwa nikitaka nipige nduru, akatoa panga, nikasimama na nikanyamaza sasa, na nikakuja kuosha vyombo.
Tukio hilo lilifikia upeo wake siku 4 baadaye, wakati baba huyo aliporejea nyumbani akiwa na hasira, akimpiga mkewe na kisha kumshambulia binti yake kwa kumchoma sehemu za siri kwa kisu cha moto.
Aliniuliza ya kwanza, umetokea wapi? Mimi nikaambia sijatokea mahali. Akaniambia we usinidanganye. Nikaambia ni ukweli sijatokea mahali. Akatoa hiyo chupa akanichapa tena, ndiye akatoa chuma akanichapa mpaka akatoa kisu na akawasha moto akaweka chini. Mimi alikuwa amenifunga, amekutanisha mkono na mguu na nikanyamaza kwa chini. Akatoa kisu na akaanza kunichoma.
Ni mara ya kwanza kuona na nimesema asante kwa vile nimeona huu kumbe anataabika sana. Hata hiyo watoto wengine nitachukua saa hii, sitawacha. Niombee shule huko akae, maana nimeona hata akikaa akirudi atamaliza.
Baada ya majirani kugundua hali ya msichana huyo, waliripoti kwa mzee wa nyumba kumi na chifu wa eneo hilo ambao walihusisha polisi, ambapo mshukiwa alikamatwa. Aliwasilishwa katika mahakama ya Molo ambako alinyimwa dhamana. Familia ya msichana huyo sasa inaishi kwa hofu. Majirani na wanakijiji wameitaka serikali kuhakikisha haki inatendeka na kuwalinda waathiriwa wa ukatili huu wa kinyama.
Ingefaa akae kwa jela hata mwaka kadhaa, ndio siku ataachiliwa atakuwa amejua ni tabu.
Fatma Bugu, NTV.